Lakini pia tumeshuhudia namna ambavyo Simba wana struggle sana kupata matokeo. Na ukiangalia msimu huu Simba wanapata matokeo sio kwa ile namna ambavyo wanacheza. Tunasema ni individual nini brilliant ya mchezaji mmoja mmoja ndio ambayo inaamua matokeo sana kwa Simba.
Brilliant.
Kwa hiyo kile ambacho nakiona ni kwamba Simba tayari wana possibility kubwa ya kwenda kucheza CAF mwakani, si ndio hivyo?
Champions League.
Champions League, si ndio hivyo?
Yes.
Kwa hiyo kama mimi ningekuwa kocha, ni bora uwekeze nguvu zaidi kwenye Champions League pamoja na FA. Huku ligi kuu kidogo panaweza pakawa ni pagumu zaidi, kwa sababu hizi mechi za back to back zinaweza zikakuletea majeruhi kwenye mechi ya finali, kwa sababu ukiangalia Berkane tayari ameshatangaza ubingwa.
Majeruhi, yes. Ya finali. Ameshatangaza ubingwa wa Morocco, yes.
Kwa hiyo yeye anaweza sasa hivi akachezesha kikosi cha pili au akawa anafanya rotation tu
Akacheza kikosi chochote, sure. Ili kupata fitness na game time kuelekea kwenye mechi ya finali.
ya. Kwa hiyo kwa Simba kidogo inaweza, let's say kwa mfano leo Chazahua ameumia, replacement yake nani ambaye anakuja kucheza pale?
Yeah.
Sawa. Leo Mpanzu kaumia, nani anakuja kucheza pale?
Mpanzu. Sure.
Kwa hiyo ni hatua ngumu sana kwa mwalimu. Japokuwa nakumbuka kuna kipindi cha nyuma kama miaka 3 au 4 iliyopita Simba alicheza mechi 4 ndani ya siku 8 au siku 10 kama unakumbuka.
Yeah.
Alikuwa na viporo 4 na vyote alifanikiwa kushinda.
Alishinda.
Kwa hiyo anything can happen. Kwa hiyo tuendelee kusubiria, lakini ni mtihani mgumu sana kwa mwalimu wa Simba, Mwalimu Fadlu, lakini pia ndio kipindi kile ambacho unaweza ukaamua kuwatumia wale wachezaji ambao huwatumii kwa muda mrefu. Yaani ukawapa wachezaji vipindi, yani labda wale wachezaji ambao wanacheza kikosi cha kwanza wakaanza, alafu baadaye
Yaani wapate matokeo haraka and then wapumzishe, si ndio?
yeah. Lakini ukisema labda tu ukomae na wachezaji wale wale mechi yote, inaweza ikawa ni changamoto.
Itakuwa mtihani.